Nataka niimbe kidogo leo, nataka nianze kwa kuimba, maana zamani zamani zile kuna kawimbo kalikuwa kanaimbwa na mtu mmoja maarufu sana hapa Tanzania. Alikuwa maarufu sana katika mambo ya music ya dance dance. Zamani wengine walikuwa hamjazaliwa nyinyi. Anaimba anasema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, asemaye ukweli huonekana mubaya, kweli inauma. Unasikia maneno hayo? Kawimbo wako, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, asemaye ukweli huonekana mbaya, kweli inauma. Sasa mara nyingi tumeishia tu pale, jamani, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, sawa, maendelea kidogo pale mbele, asemaye ukweli huonekana mbaya, kweli inauma. Na unakuta kuna watu wengi kabisa katika nchi yetu wamepoteza maisha, si kwa sababu ya makosa yao, si kama wamefanya makosa, hawajafanya makosa yote. Kama ni kosa ambalo wamefanya, basi ni kosa moja tu la kuzungumza ukweli. Tuna waandishi wa habari katika nchi yetu walikuwa wakifuatilia mambo ya kweli kabisa, pengine mambo ya ufisadi, unasikia mambo ya dhuluma na hivi na vile. Sasa kwenye kufuatilia hivi na hivi, wakati wamekaribia kufika mwisho, kuhitimisha kila ambacho wanafuatilia, ghafla bin vu yule mtu anapotea. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, lakini asemaye ukweli huonekana mbaya. Unasikia ninazungumza? Sasa nataka tuzungumze hapa, tujaribu kuangalia mambo fulani ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Hatuwezi kuondoka haraka, yani lazima tupeane tuition. Tuelimishane, yani tuelimishane tu. Na alafu sasa tusitishane, tunaelimishana kwa nia njema. Kwa nia njema. Unasikia ziko sababu kadhaa ambazo zinasababisha unasikia mtu atekwe. Ziko nyingi, yani kama 8 9 hivi. Kama 9 ukisoma mambo ya social science unasikia hata hasa katika somo wanaita kidnapping and abduction. Ukisoma ile somo lile utajua mambo mengi yanayohusiana na utekaji katika dunia na ni nchi zipi ambazo zimebobea kwa kiwango cha juu katika utekaji. Unaona bwana, unafahamu, unapata elimu. Lazima upige vita ujinga. Sasa kuna mambo mengi, kwa mfano nataka niongee machache tu kwa sababu sina muda mwingi katika clip zangu kama hizi. Sababu inayosababisha unasikia utekaji kama hivi, unasikia ni kwa sababu ya watu wengi wanakuta hawana ajira. Panapokuwa hakuna ajira na kuna umaskini mwingi, then watu wanashawishika kuingia katika mawazo ya kuteka watu kwa ajili ya kudai fidia. Hiyo ni moja, ni katika zile ambazo zinatumika katika kuhakikisha kwamba watu wanatekwa. Lakini vile vile kuna mambo yanahusiana na mambo ya kidini. Unaweza kuta katika mambo ya kidini watu wanatumia utekaji ili kueneza dini yao. Wanateka watu, na watu wale wakishatekwa wanalazimishwa kwamba lazima ukubali dini yetu. Ukitaka kuwa salama kubali dini yetu. Kama usio ukubali unashughulikiwa, unauawa. Unasikia bwana? Kwa mambo ya kidini watu wanatekwa kwa sababu mambo ya kidini. Lakini vile kuna mambo ya kisiasa. Kuna mtu anaweza akatekwa kwa sababu mambo ya kisiasa. Wanamteka mtu alafu wanampoteza pengine asigombee nafasi fulani. Au wanamteka mtu kwa sababu wamegundua mtu huyu pengine anafanya ABCD katika mambo ya kisiasa. Kwa hiyo wanamteka alafu wanaweza kuwa wanamtisha ili aache mambo ya kisiasa. Lakini wakati mwingine wanamteka mtu tu kwa sababu wana interest zao, wanamteka mtu kwa sababu wanataka pesa. Na hiyo ndio sababu kubwa sana. Wanateka mtu ili awape hela. Yaani wanamteka mtu tajiri alafu wanadai fidia kwa ndugu zake. Unaona bwana? Sasa tena wanaweza wakamchelewesha, wakimchelewesha zaidi maana yake fidia inazidi kupanda. Sasa ni mambo ya katika utekaji. Na wengine wanatekwa, mfano mabinti au wamama wanatekwa kwa sababu ya, unasikia, kwa sababu ya harassment katika mambo ya ngono. Yaani wanaingiza katika ngono kwa nguvu. Wanawateka alafu wanawatendea matendo ya ngono kwa nguvu. Sasa ziko sababu nyingi ambazo lazima mtu aweze kustadi na watu wakae vizuri kujipanga, kujua jinsi ambavyo wanatakana kwenda kutatua hilo tatizo. Unasikia? Sasa nizungumze yale ambayo kimetokea katika nchi yetu. Tu tunaambiana tu ukweli. Huyu ndugu yetu aliyetekwa na mtu yote anayetekwa katika fikra zake kunakuwa na shida sana. Kuna mambo matatu ambayo yanatokea kwa mtu yeyote ambaye anakuwa ametekwa. Number 1, anaingia kwenye kitu ambacho tunakiita psychological trauma. Psychological trauma. Yaani katika saikolojia yake, mawazo na fikra zake, anakuwa na hali ngumu sana, mateso makubwa sana katika fikra. Na hasa anapofikiria kile ambacho kilikuwa kimetokea wakati ambapo anatekwa. Na ile haishi ya upesi ile. Ile labda akutane na watu ambao wanaweza kumshauri, na ushauri wenyewe si tu ushauri wa darasani tu, mtu ana degree na nini, la, huo ushauri ambao ndani yake una harufu ya Mungu, ndio mtu yule anapona haraka. Sio tu ushauri kwamba ni kwa chuo kikuu fulani, sio chuo kikuu fulani pale. Iwe ni chuo kikuu, lakini tena ndani yake ule ushauri unakuwa na Mungu. Sasa katika psychology ya yule mtu inakuwa imeharibika sana. Lakini vile vile mtu yule anapoteza trust, anakuwa na lack of trust.
Hawezi na kuamini watu upesi. Hawezi kuamini, ni ngumu sana kuamini sasa watu. Kwa kila akitembea haamini watu. Yani hata ukipiga simu na hivi na hivi na haamini watu. Lack of trust inakuwa inapanda juu sana. Unaona? Jambo la tatu, yule mtu anakuwa anatembea katika kitu, anakuwa na kile inaitwa fear, anakuwa na hofu. Hofu inakuwa iko juu sana kwa sababu hajui nini kinaweza kutokea, kwa sababu kila wakati anakumbuka kile ambacho kilitokea. Kwa hiyo anakuwa ni mtu very, very fearful, anakuwa ni mtu ambaye ana hofu, always afraid, kwa sababu hajui ambacho kimetokea. Sasa watu kama hawa wanatakiwa msaada wa karibu sana. Msaada wa karibu sana. Kwa hiyo haya mambo yanatokea, na katika dunia ambazo zimeendelea zina mambo wanafanya ili kwamba kukomesha jambo hili. Na katika uchunguzi ambao umefanyika wamekuja kugundua pia kwamba yako mambo mengi ambayo yanasababisha matukio kama hii, matukio kama haya. Lakini siende huko sana katika siku ya leo. Kule Anambra kule Nigeria, yule gavana aliamua mtu akikamatwa katika mambo haya, umeteka, unasikia ukapewa hela, ukanunua nyumba na magari na kila kitu. Namba 1, wewe uliyeteka unauawa. Namba 2, nyumba, magari na kila kitu ambacho ulikuwa umenunua kinatiwa moto ili kufuta kabisa ujinga wa kuteka watu. Nitaendelea tena baadaye katika clip inayofuatia katika mambo haya. Na kama unasikia raha unaniandikia basi. Naitwa Mzee Fumbua Macho. Kazi yangu kufumbua macho katika maeneo mbalimbali. Pepere yangu inasema fumbua macho leo @gmail.com. Bye bye.